Na changamoto mbalimbali, lakini kisa ambacho kimenivutia kwa Yavuz, baadaye mama yake Yavuz aliwahi kuuawa, lakini taarifa ilikuja kwamba mama yake Yavuz amejinyonga, na taarifa hiyo ilikuja wakati Yavuz amemaliza chuo kuhitimu mafunzo ya kijeshi miaka hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo aliamini kwamba mama yake amejinyonga, lakini kisa hakujua.
Yeah.
Kwa hiyo ilikaa muda mwingi ikawa inamstress ile kuweza kujua mama yangu kitu gani kilimkuta na nini na nini. Baadaye akaja akagundua kwamba mama yake ameuawa. Ngoje. Kwa hiyo baada ya kuanza kufuatilia nani amemuua mama yake, wakaja wakamgundua muuaji. Lakini mtu ambaye anaenda kuua nyuma yake kuna mtu. Kwa hiyo Yavuz akataka kujua nani sasa amemtuma huyu muuaji.
Okay. Yeah.
Wakati huo muuaji walishamkamata kwa sababu naye alishatumwa mission ya kumuua Yavuz, lakini hakufanikiwa. Yavuz akawahi kumdhibiti.
Okay.
Kwa hiyo wakati anatafuta mtu ambaye amemuulia mama yake, akaja akagundua ni baba yake mzazi. Sio, naelewa vizuri eh? Ambaye baba yake mzazi alikuwa anaitwa Mr. Aga, ambaye jina lake kamili Aga anaitwa Mehmet Ozgur,
Okay.
ambaye Mr. Aga. Kwa hiyo Yavuz alianza mission za kumtafuta Mr.
Yeah.
Aga katika kundi la magaidi, na Aga baadaye alikuja kumuongoza Kola.
Yeah.
Kwa hiyo Aga alikuwa ni kikosi cha magaidi, lakini ni boss naye ana cheo. Kwa hiyo baadaye Yavuz akaanza kumtafuta baba yake mpaka washapigana sana.
Amen.
Washapigana sana. Lakini wakati anafanya hizo mission akawa anaenda kinyume na taratibu za kijeshi. Kwa hiyo Yavuz ilimpelekea akasimamishwa, aliambiwa asimamishwe kazi ama aache mwenyewe.
Okay. Yeah.
Kwamba akisimamishwa kazi ina maana mpaka wale washikaji zake wengine ambao wanafanya nao kazi kwenye kikosi chake nao pia watasimamishwa.
Yeah.
Ile kwa Yavuz haikumvutia kwa sababu ni watu ambao wanapendana sana.
Amen.
Ukiangalia hii movie, hii series, walitengenezwa watu fulani ambao wakaonyeshwa wana mapenzi sana. Kwa hiyo mwenyewe ukitazama tunaona ni watu ambao wanajaliana, wanapendana.
Yeah, wanaelewana kiasi gani? Amen.
Yes. Kwa hiyo Yavuz akaamua yeye mwenyewe kuresign masuala ya kazi.
Yeah. Okay.
Lakini wakati ana resign, kikubwa kilichomuumiza ni kwamba nchi yake ilionyesha kama inataka kumtenga kwa sababu baba yake ni gaidi. Kwa hiyo aliamua kuvuka mpaka kutoka Uturuki akaenda Iran kwa ajili ya kumtafuta baba yake.
Okay. Yeah.
Alifanikiwa kumpata, wakati baba yake anakimbia akampiga risasi.
Okay.
Ngoje.
Yeah.
Nani alipiga? Yavuz.
Yavuz alimpiga baba yake risasi kwa kujua ni baba yangu na namuua kwa sababu kwanza ni gaidi na kamuua mama yangu.
Kwa kujua kwamba yule ni babangu au alipiga?
No.
Na pia kanitia aibu kwenye nchi.
Ah,
Kwa hiyo mimi taifa langu sasa hivi liniamini kwa sababu baba yangu ni gaidi.
Yeah.
Kwa hiyo taifa liliamini kwamba hata Yavuz angeweza kufanya vitu vya tofauti baadaye kwa sababu ya baba yake. Kwa hiyo aliua kwa kuonyesha kwamba mimi siungani na mzee.
niko sawa mimi.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo wakati anamuua hakuthibitisha, lakini maaskari wa nchi ya Iraki waliwahi kuingia, sio Iraki, I'm sorry, ni Iran.
Okay.
Waliwahi kuingia na wakamshikilia Yavuz na wakampa taarifa kwamba huyu mtu uliomshambulia ameshakufa. Kwa hiyo Yavuz akakamatwa huko Iran. Kwa hiyo baadaye jeshi likaenda likamuokoa Yavuz, lakini kwa kitu ambacho kilistaajabisha kidogo, baada ya kurudi jeshini alipata barua ya kufukuzwa kabisa na asionekane tena kwenye jeshi.
Yeah.
Wakati ametoka pale, kuna baadhi ya watu maintelijensia wakawa sasa wanamtazama step yake ya pili itakuwa ni wapi baada ya kufukuzwa kazi. Kwa hiyo step yake ya pili alienda kwa mpenzi wake mpya ambaye baada ya yule alokufa akaja kuwa na mahusiano na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Bahar, ni dokta, ni daktari.
Yeah. Okay. Yeah.
Yes, story ni ndefu kidogo, kwa hiyo jaribu kuikatakata ili watu waelewe.
Amen. Yeah, yeah, yeah.
Oh yeah, Bahar.
Kabisa, kabisa. Yeah.
Kwa hiyo alipoenda kwa Bahar, kisa cha Bahar kidogo, Bahar naye baba yake ni aliwahi kuwa gaidi.
Okay.
Oh yeah, na baba yake aliuawa na Yavuz.
Yeah. Oh.
Lakini Yavuz hakumwambia Bahar kwamba baba yako ni gaidi na nimemuua.
Nilimuua.
Wakati huo baba yake Bahar alimteka huyo Bahar na alitaka kumuua kwa kushinikiza wanajeshi wa Kituruki wafanye kitu fulani, wakufanya makubaliano.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye alikuja akamuua. Kwa hiyo baada ya kwenda kwa Bahar, akakuta kuna watu wanamfuatilia, wakaja wakamfuata wakamwambia sisi ni watu wa usalama, unabidi uondoke na sisi.
Okay. Yeah.
Hakufanya ubishi. Kwa hiyo alikubaliana nao akaondoka pamoja.
Yeah.
Na baadaye alipoenda, sasa hichi ninachokuhadisia, kuanzia hapa ninapokuhadisia, wale wanaotazama movie za kutafsiriwa hii hawajaona kwa sababu ni episode za mbele sana.
Yeah. Da.
Oh yeah. Kwa hiyo nahisi na wao pia watakuwa kwenye surprise kwamba kumbe itaendelea hivi.
Okay. Lakini kwenye original hiyo ni kama ya ngapi hiyo?
Original ipo.
Hiyo ni kama ya ngapi?
Original ni episode ya tatu. Ya tatu kwenye season 1.
Kwenye season 1.
Ya tatu inaenda ya 4.
Ambapo tukirudi sasa katika hizi ambazo labda kama mtu angechukua iliyotafsiriwa hapa angekutana na angekuwa iko namba ngapi?
Kipande cha 100 na huko season ya pili. Kitu ambacho anapelekwa boko sana.
Amen.
Umeelewa? Kwa hiyo baada ya watu wa usalama kumchukua Yavuz, alishangaa baada ya kuingizwa kwenye chumba fulani kikubwa, tunasema sisi kiofisi boardroom.
Yeah. Yeah.
Kwenye chumba fulani hivi.
Yeah.
Akaingizwa akakutana na Timu ya mabosi, majeshi wakubwa yani.
Yeah.
Pamoja akamkuta pia bosi wake ambaye anaitwa Erdem.
Yeah. Okay.
Akamkuta ni bosi wake yupo pale, lakini cha kustaajabisha alimkuta yule baba yake Mr.
Yeah.
Aga.
Okay.
Alishangazwa. Kwa hiyo akataka kupanic, lakini akamwambia tulia. Umeelewa eh?
Yeah.
Wakati huo Yavuzi nyuma, wakati anaanza baada ya kumjua kama Aga ni baba yake na nini, wakati anamtafuta mara kibao ashakutana, Aga anamwambia huwezi kuniua wewe mwanangu tu. Unajua vile.
Yeah.
Kwa hiyo akashangaa siku ya kumkuta, alafu wakubwa zake wakamwambia Aga kweli ni baba yako, lakini Aga sio gaidi.
Yeah.
Aga ni askari wa tunasema undercover. Ni mtu wa usalama lakini ni undercover.
Yeah, amen.
Kwa hiyo alijikita kwa magaidi miaka mingi.
Yeah. Yeah. Hajulikani kwa huko kabisa.
Hajulikani kama yuko upande huu, anajulikana kama gaidi.
Yeah.
Lakini pia Aga, unaona jamaa anafurahia kwa sababu yeye kaangalia kutafsiriwa. Ukisikia mtu kaangalia kutafsiriwa. Umeona? Kwa hiyo Aga yeye taifa linamtambua kama shujaa kwa sababu Aga aliweza, ni mtu wa kipekee.
Okay. Yeah.
Aliweza kuiacha familia yake ikaonekana ameitelekeza. Au sio?
Okay. Yeah.
Mama alimuacha, akamwacha na mtoto akiwa mdogo Yavuzi wakati na miaka 3. Alafu Aga akaanza kuungana na masuala ya kigaidi wakati huo na kama ni undercover.
Yeah.
Mpaka ikapelekea mke wake kufa.
Oh.
Unaelewa vizuri eh?
Kumbe ukweli ni kwamba hakumuua mkewe.
Yeye hakumuua mkewe, ila majambazi ndo alimuua mkewe.
Jamani.
Kuna mtu mmoja anaitwa Derman, huyo nitakupa story yake baadaye kidogo. Ni mtu masuala ya unga lakini pia ni gaidi.
Yeah.
Ndo alikuja akamuua mke wake na Aga.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo baada ya Yavuzi kupewa story hiyo akaambiwa kwa hiyo babako ni shujaa mkubwa.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo unapaswa msamehe na muungane muwe pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo Yavuzi ni kitu ambacho kilimuuma, alilia sana.
Yeah, amen.
Sana msamaha wakati ashampiga risasi.
So kashampiga risasi, kashampiga mpaka makofi babake. Wakati huo anaambia babako bwana ni smart tu, hana matatizo yote. Kwa hiyo Aga naye alikiri akamwambia nisamehe, lakini mimi nilikuwa nikikufuatilia wewe miaka mingi tangu mdogo, kila unachokifanya, kila step yako mimi nipo nyuma yako, lakini wewe haukuwa unajua. Ndio maana tulivyokuwa unakuja kunikamata na nini, nilikuwa nafurahi kwa sababu naona mtoto wangu umechukua kabisa nafasi yangu, uko kama mimi.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo ikawa inatengenezwa mission tofauti tofauti kwa ajili ya Aga kuendelea kusaidiana na kikosi hiki cha maaskari wa Kituruki.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza mimi bado naitazama, na sasa hivi niko kwenye episode ya 4.
Yeah.
Niko kwenye kipande cha 35. Oh yeah, ambao mwisho jana usiku pia nilikuwa naendelea kuiangalia.
Okay. Okay, sound well.
Kwa hiyo
Sijamaliza hata season ya 8, ni ndefu.
haujafika sehemu ya kujua nini ambacho kiliendelea kati ya Yavuzi na jeshi lake.
Hata kama sasa, hata kama asa Suma.
Yavuzi na jeshi lake, Yavuzi alikubaliwa kurudi jeshini kwa sababu alionekana amefanya kitu sawa, ni utovu wa nidhamu,
Aha.
Yeah.
lakini alikuwa yuko kwenye haki, kwamba hata babake kweli angekuwa ni gaidi, yeye alikuwa anatenda haki.
Kwa sababu fulani.
Lakini Suma sikia, unajua material mengi kama haya utawafanya kwamba kwenye nani yao kule, au sio bwana, wakawatambie wenzao, waambia mimi nishafika mpaka 500, umeonaje 500?
Oh yeah. Na si ndio maana mimi nikaa nimeishia hapo.
Kwa kama vipi tuna break tu, ukiingia Bob Park tunaikuta.
Mimi unaikuta.
Yaani hiyo katika kuonesha kwamba una roho mbaya kiasi gani.
Oh yeah, oh yeah.
Yeah.
Huko mbele sasa utaendelea mwenyewe, lakini kwenye utamu ni hapo kwamba Aga sio gaidi.
Kabisa. Idi.
Aga ni askari kabisa, tena mwaminifu. Tuje kwenye tumzungumzie kidogo Yavuzi, lakini labda kuna haja ya kutaja mastaa wengine wengi wanawajua bana.
Now, sikia, shida ni nini? Ukiwapa material mengi sana watatamba sana. Watakaa fik pale. Kwanza sikiliza kwanza. Hebu ngoja kwanza. Suma, kwa nini mzigo unakuwa original kwa Bob Park?
Mzigo unakuwa original kwa Bob Park kwa sababu sisi kwanza tuna download kwa haraka zaidi. Alafu tunajua sites nyingi. Oh yeah, alafu tunatoa kile kitu ambacho kizuri.
Okay. Yeah. Okay.
Kama ni hii ya Kituruki, mtu anaweza kawa anaogopa, nitaiangaliaje haijatafsiriwa.
Yeah. Yeah.
Ni ya Kituruki lakini ina subtitle za Kiingereza.
Na kwa yani kuna maneno pale chini amekuwekea. Okay, yeah.
Oh yeah, alafu Kiingereza chao ni rahisi kweli.
Chepesi, sure.
Yaani mimi nakielewa bila shida.
Okay.
Neno mpaka neno.
Yeah.
Oh yeah.
Oh yeah.
Japo nitaka kidogo nimguse huyu Yavuzi kwa sababu mimi kidogo ni kitu ambacho nimepinga sana.
Yeah. Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Historia yake kiufupi tu kidogo tu.
Yeah.
Yavuzi alizaliwa Mei 30 mwaka 1991, ni mtoto mdogo sana.
Yeah, man.
Lakini ukimtazama pale unaweza kujua ni mtu wa miaka 30 na 40 huko na kuendelea.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Yavuzi aliwahi kufanya movie tofauti tofauti, lakini pia aliwahi kupata tuzo nyingi akiwa na umri mdogo. Miongoni mwa tuzo kubwa ambazo aliwahi kuzipata, alizipata mwaka 2015 tuzo ambayo inaitwa Emmy Awards, ambayo ni tuzo kubwa sana.
Oh yeah.
Na sasa hivi Yavuzi tunavyozungumza ana tuzo takriban 15 akiwa ni kama mwigizaji bora wa kiume.
Okay.
Oh yeah.
Yeah.
Na miongoni mwa tuzo ambazo amezipata Yavuz ilikuwa inaitwa Golden Butterfly Awards ambayo pia ilikuwa ni mwaka 2017, lakini pia alipata Turk Youth Award ambayo pia alipata mwaka huo huo wa 2017.
Oh yeah, oh yeah.
Tukimgusa kidogo Kola ambaye ndio gaidi. Kola alizaliwa Julai tarehe 8 mwaka 1975 Ankara huko Uturuki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pia hii tamthilia ya Soz imechezwa Uturuki, lakini pia imechezwa nchini Uturuki, imechezwa katika mji wake wa Istanbul, Karabahi, na pia imechezwa katika sehemu inaitwa Esentepe na Kartal.
Amen.
Oh yeah.
Alright, sasa namna gani ya kuipata, unaipataje hizo details zitakaa soon from now, tutakaa kwenye risala tatu leo kwenye Kiss Club XFM Radio SA.
Oh yeah, oh yeah. Oh yeah.
Turn up soon from now tutakaa up, itakuwa risala tatu leo.
Okay.
Follow.